Ile nafasi ya dimu ambayo unaipata kuenjoy yale mazuri ambayo yanatoka hapa Gospel Unlocked ni kwa sababu tu umesubscribe kupitia channel yako pendwa, lakini pia umeturn on notification kengele, na ndio maana unapata mapema kabisa yale mazuri ambayo Gospel Unlocked TV inakusogezea popote ambapo wewe unaitizama sasa hivi. Zari ameamua kufunguka ya moyoni baada ya kuonekana kama sijui niite mazoea au niiteje, lakini naona kama alianza kuzoeleka vibaya hivi. Unajua zile skendo ambazo amehusishwa nazo za utapeli na nini, kama zilianza kuchafua CV zake hivi. Sijui Madam Mange Kimambi anaizungumzia vipi hiyo. Unajua Mange aliamua kulivaa gari ile jukumu ama ule ugomvi moja kwa moja ambao ulikuwa unamhusu Zari na kutapeli wale wanafunzi ambao ilisadikika pia vyeti vyao wamekuwa wakisoma kwenye chuo cha Zari, anzeni vyeti vinachelewa, mambo yanakuwa mengi. So Mange aliamua kuvaa ugomvi, hapo ndipo picha limeanzia bwana. Naitizama Gospel Unlocked, lakini pia natamani sasa hivi ndugu yangu niambie umechill wapi na unaitizamia wapi Gospel Unlocked, kwa sababu inapendeza zaidi ukiwa unaitizama, lakini ukiwa na kinywaji chako baridi na unaenjoy yale mazuri ambayo Gospel Unlocked imekusogezea. Kwenye social networks zetu zote tunafahamika hivyo kama Gospel Unlocked, kunako Facebook, Twitter pamoja na Instagram tunafahamika kama Gospel Unlocked. Sasa Zari alichokifanya nafikiri imekuwa kidogo ni majibu kwa watu wengi, mmekuwa mkisubiri kuona je, madam atajibu nini kwenye hiki. Unajua hamna kitu kibaya kama kuhusishwa na utapeli ndugu yangu, yani ile moment ya kuonekana kama eti unafanya biashara za kitapeli. So ukizichukulia serious zinakuwa zinaharibu CV, afu ukichukulia pia na CV ya bidada Zari ni kubwa, so ukirelate na mambo ambayo yamekuwa yanaendelea hapa katikati tunaona kabisa mbona kama wanamkosea hivi bibi Zari. Je, Platnumz pamoja na familia yake kule ilikuwaje kuwaje? Gospel Unlocked inao majibu. Leo Zari kafunguka kwa wale wote ambao naweza nikasema wamekuwa wakihisi Zari anawatapeli. Pia kuna vitu vingi vinatumika. Unajua kumekuwa pia kuna kama vibarua fulani vinaandikwa kuhusu kuomba hela kupitia jina la Zari. Yani kwamba kuna ile naweza nikasema kuna zile fund fulani unajua ambazo huwa zinatoa pesa. So kuna barua pia huwa zinaenda kupitia labda Zari, ambapo anaweza kaa na foundation yake na nini. So zikaenda kwa jina la Zari kwamba hela inabidi itolewe kupitia yeye na watu wakachukua mpunga, lakini inaonekana kama Zari ndo anapewa na nini, unajua zile. Kumeonekana kama kuna vitu fake fake vingi ambavyo vimetengenezwa hapa katikati, lakini ndani yake anakuwa anahusishwa yeye Zari. So ukicheki vizuri unaona kama zinakata steam hivi. Pia swala la yeye kuhusishwa na kuwatapeli wazazi ambao walikuwa wanalalamika kwamba Zari ndo kahusishwa hapo ndani, inasadikika kwamba si yeye ambaye alikuwa anazungumziwa pale, labda tu wabongo ama raia kuelewa kwamba ni nani ambaye anaongelewa kwenye huu mchongo, lakini Zari hakuhusishwa na kitu. Ni vitu fake fake ambavyo vimekuwa vinaendelea na majina yake ndo yanatumika kwa kumchafua yeye. Sasa Mange Kimambi, unajua aliuvaga ule ugomvi, unakumbuka alimwambia mpaka Wema kwamba ona ndugu yako anajifanya na pesa, lakini pesa zake ni za kitapeli, sio pesa halali. Je, hawa kina mama wote leo ambao wanamlilia kwamba amewatapeli pesa zao, wakina mama wanyonge wametafuta pesa zao kwa shida, leo yeye anakuja na watapeli afu anajiita tajiri na vitu kama hivyo hapo bwana. Nimeona comment za raia wengi wengi kidogo ambao kiukweli mmeguswa na kitu ambacho amekiandika Zari, and kama ni kweli ndo vitu fake fake ambavyo vimekuwa vikiendelea na amekutana na haya majanga, basi tuseme very sorry sana kwa Zari, lakini kama kuna mchongo ambao uko deeply na ni seal, basi pia anatakiwa kuachana nao, kwa sababu nimeona pia ndugu zangu mmeguswa kiukweli na alichokiongea Zari, akiwa kama single mother ambaye ana fight na anatafuta maisha yake mwenyewe, basi mmeonyesha kwamba mnaguswa na kile ambacho anakifanya, lakini hampendi kuona anachafuliwa jina lake. Hiyo ni moja kati ya nguvu nzuri sana ya kuwa na mashabiki ambao wanakubali kile ambacho unakuwa unakifanya kama single mother. So tuendelee kuwapambania masingle mother wote Tanzania, duniani na Afrika kiujumla kwa kile ambacho wanakifanya, kwa sababu wanatafuta kwa ajili ya kesho yao. So Madam Mange Kimambi, embo muhurumie kidogo bibi Zari bwana, punguza makali. Zari anatafuta, unajua na ni kwa ajili ya familia yake, lakini pia na watu wengine waweze kwenda fresh. Lakini kiukweli Zari amefunguka kwamba kuna vitu vingi fake ambavyo vinafanywa kupitia jina lake yeye kama Zari, lakini baadaye anakuja kuonekana yeye ndo kafanya huo mchongo. So ameonekana kama hafagilii na hazipendi na hazielewi kabisa. So kunayo sababu ya kuto Kukurupuka kwenye kuongea vitu before watu hata hawajavichunguza. Kuna sababu ya kuchunguza kitu and then baadaye mambo yote yakakaa hadharani na ukamwongelea mtu vibaya. Ni dhambi pia tunafahamu kumsnitch mtu au vipi? Mimi ni moja kati ya watu ambao wanaamini kwamba kesho ni siku poa na bora sana kwangu. Sijui wewe mtazamaji wa Gospel Unlock, lakini tukubaliane kwa pamoja kwamba tomorrow is another beautiful day.